Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rabsha na mshike mshike Venezuela, huku mgomo ukiingia siku ya pili kutokana na mfumuko wa bei. Rais wao sasa anaishutumu Marekani kwa kuwekea viongozi vikwazo. Sitofahamu yaibuka baada ya matamshi ya Trump kuchukuliwa kama ya kibaguzi aliposema kwamba watu wanaobadilisha jinsia zao hawataruhusiwa kuhudumu jeshini. Na japo bado hakuna dalili za tiba ya HIV hivi karibuni, utafiti waweka matumaini ya kuzuia maambukizi zaidi katika utumiaji wa dawa za kudhibiti makali ya ukimwi. Na katika michezo, England yaonyeshwa mazingaombwe uwanjani, Afrika Kusini waitoa kijasho timu hiyo katika jaribio lao la tatu la kriketi mjini London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameilaumu Marekani kwa kuwekea vikwazo baadhi ya maafisa wake waandamizi wa kisiasa na kijeshi. Vikwazo hivyo vimewekwa huku mfumuko wa bei za vitu, utapiamlo na hata watu kufa kwa njaa ikiwa ni visa vimeongezeka nchini humo. Kumekuwepo migomo mingi dhidi ya serikali ya Rais Maduro na mipango yake ya kuiandika upya katiba ya nchi. Leo ni siku ya pili ya mgomo kote nchini humo kabla ya kulipigia kura Jumapili bunge jipya litakalopingana na bunge la taifa linalodhibitiwa na upande wa upinzani. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Señor, en este momento y a esta hora,
Sala kabla ya dhoruba. Kundi hili linatekeleza ada za kidini kabla ya kila upinzani kufanywa dhidi ya serikali mjini Caracas. Baada ya vifo karibu 100 na ukamataji wa maelfu ya watu, ndiyo maana haistaajabishi wanahisi kuna haja ya kusali. Mamia kwa maelfu ya Wavenezuela wameandamana kumpinga Rais Maduro wanayemlaumu kwa upungufu wa chakula na dawa na mfumuko mkubwa kabisa duniani wa bei za vitu. Wengi pia wanapinga mipango ya kuiandika upya katiba. Katika kila maandamano kuna kundi la vijana, wanaume na wanawake wanaojiita upinzani. Wengi wao wanatoka maeneo ya wafanyakazi yaliyoathiriwa sana na mwanguko wa uchumi. Lakini serikali ya Venezuela imewaita vijana hao magaidi na inawalaumu kwa kupanga kumpindua Rais Maduro.
Baadhi ya watu wanatuita magaidi, lakini sisi sote vijana tunaopinga ni wapiganaji jasiri. Tunawatetea watu wetu dhidi ya ukandamizaji wa kikatili unaofanywa na serikali.
Watu wengi wanauona utawala huu wa kidikteta, na ukichunguza wanachofanya, huo ni udikteta kwa kweli. Kwa sasa wanajaribu hata kubadilisha katiba yetu mababu zetu waliopigania.
Maelfu ya wanafunzi na waandamanaji wamefungwa. Baadhi yao wamefikishwa mahakama za kijeshi na wengineo wameshikiliwa hata baada ya jaji kuamuru waachiliwe.
Porque aquí parece que todo el país es terrorista.
Mwanasheria mkuu wa serikali Luisa Ortega Diaz amesema jibu la serikali kwa upinzani huo linaweza kuwa ni ugaidi wa serikali. Lakini waziri mwandamizi Freddy Bano alimlaumu mwanasheria mkuu.
Kulikuwepo zaidi ya watu 100 waliuawa katika maandamano, lakini miongoni mwao 20 ni walinzi wa taifa au polisi waliouawa kwa makombora ya kujitengenezea. Kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali hakusema chochote kuhusu jambo hili? Sitasita kusema Bibi Ortega anawajibika kutokana na uzembe wake kwa vifo vilivyotokea mitaani Caracas.
Vifo vikiwa vimeongezeka, maandamano mjini Caracas yanazidi kufuatiliwa kwa kukesha ili kuwakumbuka watu waliokufa. Kila mtu katika mji huu sasa anafikiria zaidi siku ya Jumapili. Hiyo ni siku ya kupiga kura ili kuchagua bunge jipya litakalopewa jukumu la kuiandika upya katiba ya Venezuela. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie basi taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Umati wa waumini wa Kipalestina wamemaliza mgomo wao na kuingia eneo takatifu la mjini Jerusalem la Haram Sharif au Temple Mount. Imetokea baada ya Israel kuondoa miundo mbinu yake ya usalama iliyoweka baada ya polisi wawili wa Kiisraeli kuuawa eneo hilo. Lakini taarifa zinasema kumetokea makabiliano mapya kati ya vikosi vya usalama vya Israel na Wapalestina. Bunge la Ufaransa limepitisha mswada kusitisha wabunge wake kuajiri ndugu zao kuwa wasaidizi wao. Hatua hii ni sehemu ya mpango mzima wa kukabiliana na rushwa iliyochukuliwa na waziri wa zamani wa sheria Francois Bayrou mwezi Juni. Ilikuwa ndio kiini cha ushindi wa Emmanuel Macron katika kampeni zake za urais. Wanaharakati wa vyama vya kiraia nchini Sudan Kusini wanasema hatua ya kumtenga kiongozi wa waasi Riek Machar kutoka kwenye mchakato wa mazungumzo ya amani ya kikanda ni kuchochea tena vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 4 sasa. Wanasema ikiwa amani inazingatiwa, pande zote lazima zihusishwe. Mawaziri wa Afrika Mashariki wanaokutana Sudan Kusini wiki hii wamesema kwamba wawakilishi wa Machar wanaweza kuhusishwa, lakini yeye mwenyewe hatokaribishwa. Hakuna aliyejua itatokea na uamuzi wa rais kuzuia watu waliobadili jinsia wasitumikie jeshi la Marekani umeibua hisia mbalimbali ikiwemo hasira na kuchanganyikiwa kwenye mwelekeo wa kisiasa. Seneta wa chama cha Republican na shujaa wa vita John McCain amesema Marekani yeyote anayetimiza viwango vinavyotakiwa aruhusiwe kutumikia jeshi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Inadhaniwa kuwa kuna maelfu ya wanajeshi wa Marekani ambao walijitambulisha kuwa wamebadili jinsia zao. Wengi wametumika muda mrefu Iraq na Afghanistan. Wamepata mshtuko kwa tangazo la rais wanayemtumikia. Baada ya kushauriana na majenerali wangu na wataalamu wa kijeshi, ametweet, tafadhali ni vyema mkafahamu kuwa serikali ya Marekani haitakubali au kuruhusu watu waliobadili jinsia zao kutumikia jeshi la Marekani kwa namna yoyote ile. Jeshi letu lazima lijielekeze kwenye uwazi na kwenye ushindi wa kishindo. Riley Dosh kwa miaka 4 iliyopita amekuwa katika chuo cha mafunzo kuwa afisa wa jeshi West Point. Alijitokeza wazi mwaka jana baada ya Rais Obama kuondoa marufuku ya watu waliobadili jinsia kutumikia jeshi. Sasa hana budi kutafuta kazi nyingine, ingawa imekuwa ndoto yake kutumikia jeshi la Marekani.
I just fell in love with this country.
Niliipenda nchi hii na hata kama kuna wale ambao kimsingi hawakubaliani na mimi kabisa, ninataka kuwatumikia na kuwalinda, na nataka kutetea haki yako ya kutokubaliana nami.
Ikulu ya White House inasema inafanya hivi kwa sababu za gharama za kufanyiwa utaratibu wa kimatibabu kwa wanajeshi waliobadili jinsia.
The president's expressed concern since this Obama policy came into effect, but he's also voiced that this is a very expensive and disruptive policy, and based on consultation that he's had with his national security team, came to the conclusion that it erodes military readiness and unit cohesion, and made the decision based on that.
Rais ameonyesha wasiwasi tangu sera hii ya Obama ilipoanza kutumika, lakini pia ameeleza kuwa hii ni sera ghali na itasababisha matatizo. Na kulingana na ushauri kutoka kwa timu yake ya kitaifa ya usalama, amefikia uamuzi kuwa inaondoa utayari wa kijeshi na umoja wake. Amefanya uamuzi kuzingatia hilo.
Lakini gharama za kufanyiwa utaratibu wa kubadili jinsia zinakadiriwa kuwa 1/10 ya 1% ya bajeti nzima inayotumika kwa matibabu jeshini. Hili ni jaribio lingine la kugeuza sera ya Obama na huenda ikaenda sambamba na wanaomuunga mkono Rais Trump. Lakini watu waliobadili jinsia Marekani wanajiunga jeshini kwa kiwango cha juu zaidi kuliko idadi ya watu wote. Na katika hatua hii moja, maelfu wameachwa wakiwa wamefadhaishwa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameilaumu Marekani kwa kuwekea vikwazo baadhi ya maafisa wake waandamizi wa kisiasa na kijeshi. Vikwazo hivyo vimewekwa huku mfumuko wa bei za vitu, utapiamlo na hata watu kufa kwa njaa ikiwa ni visa vimeongezeka nchini humo. Kumekuwepo migomo mingi dhidi ya serikali ya Rais Maduro na mipango yake ya kuiandika upya katiba ya nchi. Mkuu wa jeshi la Marekani anasema hakutakuwa na mabadiliko yoyote kuhusu kuwaajiri watu waliobadili jinsia zao hadi pale waziri wa ulinzi atakapopokea amri rasmi kutoka kwa Rais Trump. Siku ya Jumatano, Bwana Trump aliandika katika Twitter yake kwamba watu hao hawataruhusiwa kuhudumu jeshini. Huku Afrika ikizidisha juhudi zake katika kampeni ya kupunguza maambukizi ya HIV, utafiti zaidi unaonyesha kwamba matibabu bora ni sehemu muhimu sana ya kuzuia maambukizi.
Hayo yanatoa matumaini japo finyu ya maisha, huku tiba ya HIV ikiwa ni jambo ambalo halitazamiwi hivi karibuni. Dina Gahmanyi ana maelezo zaidi.
Voni Karize anazingatia sana kuhakikisha anaimeza tembe hii kwa muda unaotakikana kila siku. Alipimwa na kupata kuwa ana virusi vya HIV mwaka 2010 na mara moja kupata matibabu chini ya mpango uliogharamiwa na serikali na mfadhili.
Decide kuti ndakuda kuita mumwe mwana wechi2.
Niliamua nilimtaka mtoto wa pili mwaka 2013 na zahanati ilinielezea jambo la kufanya ili kumpata mtoto kwa njia salama na pasipo kumwambukiza mume wangu. Mume wangu hana viini, nami ninavyo. Tulikuwa tunatumia kondomu, lakini tulipotaka mtoto tulijamiana bila kinga.
Madays aya ndo amunofanira kuita unprotected sex chete.
Hakumwambukiza mumewe wala mtoto. Tangu mwaka 2010 shirika la UNAIDS limetaka dawa za kupambana na makali ya HIV kutumiwa duniani katika kupambana na maambukizi ya HIV. Linaelezea kwamba utafiti unathibitisha kupunguzwa kwa viini zaidi mwilini hupunguza nafasi ya maambukizi. Matibabu yamempunguzia sana Karize viwango vya viini. Wataalamu wa Zimbabwe wanaeleza kwamba matibabu yameleta mabadiliko makubwa katika kupunguza idadi ya maambukizi mapya.
Treatment as prevention has given us more life in that through the prevention of mother
Matibabu na kuzuia yametupa maisha zaidi, kuwapa tiba wote, kuzuia maambukizi kutoka mama hadi mtoto, na watoto wengi wamezaliwa bila maambukizi, na kuwatibu wote ni mbinu mpya tangu mwaka jana. Tumeweza kuzuia maambukizi nusu milioni, na kuna ushahidi kwamba kadri watu wanavyopata matibabu na kuyazingatia ndivyo maambukizi yanavyopungua.
Shirika la UNAIDS lina lengo la kupata ufanisi wa 90% kufikia mwaka 2020 kwa wale ambao tayari wanaishi na virusi vya HIV. Inaelezea kwamba baadhi ya mataifa ya Afrika tayari yanaelekea kufanikiwa katika hilo. Wakati wataalamu nchini wanaeleza kwamba kuna juhudi za kuwaweka wengi katika uratibu huo wa dawa, dunia haitaweza kutibu mlipuko huu. Dina Gahamanyi, BBC.
Kisiwa cha Ukerewe katika ziwa Victoria ni eneo lenye maalbino wengi Tanzania. Kufuatia matukio mbalimbali ya unyanyasaji na mauaji katika jamii zao, baadhi ya albino hao wameungana pamoja kutunga na kuimba nyimbo mbalimbali. Wanatumia nyimbo hizi kukabiliana na machungu wanayopitia. Na leo basi katika studio zetu tunao wawili kutoka kundi hilo
Walininyima haki zangu za msingi. Jamani, niliumia moyoni.
ambao ni Amidu Lucas na Teresa Phineas. Wamekuja hapa nchini Uingereza kuhudhuria tamasha la muziki na densi. Naam, karibuni sana Teresa na Amidu.
Nashukuru sana, nashukuru sana,
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, kumekuwa na hizi juhudi nyingi ambazo zimekuwa zikifanywa kujaribu kubadilisha itikadi ya watu kuhusiana na hili swala la kuwaua watu au jamii ya albino.
nashukuru sana.
Hizi juhudi zimepata mafanikio yote kwa sasa, mnaweza kuzungumzia vipi hiyo hali?
Hizi juhudi kwa kweli bado sijapata mafanikio, lakini ndio tuko kwenye nani ya ili ya kuhamasisha jamii ili itambue kwamba albino naye ana haki kama binadamu mwingine, lakini bado ndio tunaanza kuhamasisha ili watu waelewe kwamba na sisi tunapaswa tupate haki ambayo iko sawa.
Naam.
Yeah.
Na nyinyi mnahamasisha watu kama alivyosema Amidu. Teresa, labda tueleze kuhusu kikundi chenu, tueleze kilibuniwa vipi hadi mkaja pamoja hivi?
Hiki kikundi chetu kubuniwa zaidi zaidi kwenye kisiwa cha Ukerewe. Tulianza kubuni tukawa tunakusanyika watu wenye albinism. Tulikuwa tunabuni kwa kuimbaimba tuwimbo na tulikuwa tuna vifaa vyovyote. Tulikuwa tunatumia kama vikopo hivi tunachukua tunaweka tumiwe, tunaanza kupiga piga. Ndio sasa hivi tulivyoendelea tukaja kikundi cha shirika la Standing Voice ikatunga mkono, ikatujengea kituo kama kituo Ukerewe. Sasa ikatuunganisha tukawa pamoja.
Kwa hivyo sasa ni kikundi kabisa cha
Kwa hiyo
Ndio, ndio.
pamoja.
sasa hivi ni kikundi cha pamoja.
Ndio.
Nielezeni zaidi kuhusu nyimbo zenu, mnaimba nyimbo za aina gani na hasa mnaweka maneno gani?
Hizi nyimbo tunaimba nyimbo za kuhamasisha jamii nzima pamoja na wazazi wanaotusikiliza sasa hivi na wanaotuangalia katika TV.
Jamii.
Na mna malengo gani sasa? Kwa mfano kama mmekuja hapa Uingereza, mna juhudi zenu ambazo bado zinaendelea kule Tanzania, malengo gani hasa ambayo mnayo kwa sasa? Labda Amidu.
Malengo ambayo tunayo sasa hivi, tunataka kikundi kiendelee na kidumu.
Na kidumu zaidi.
Amidu, na wewe ndio vile vile pia.
Ndio hivyo, kikundi tunataka kiendelee na kiendelee kuelimisha jamii.
Tueleze labda kwa kifupi, mnaweza kuniimbia kidogo, maanake ningependa na mimi pia nisikie.
Sawa, haina shida.
Wewe ndio utaimba. Haya.
Ndio. Kuna wimbo mmoja unaitwa Unyanyapaa makazini, unyanyapaa mashuleni, unyanyapaa jamani, unyanyapaa makazini.
Mimi nilifikiria nilikuwa natarajia na wewe ungeunga ama tuimbie wimbo wako basi.
Hiyo ni kidogo.
Keti hapo hapo.
Ni wanatasi sasa twaingia, ni wanatasi sasa twaingia, kwa mbali baharini mawimbi yanatupeperusha. Kwa mbali bahari mama, mawimbi yanatupeperusha.
Asante. Asante sana Teresa na Amidu kwa kuja katika studio zetu. Pia tunawatakia kila la heri pia katika hamasisho zenu.
Pia tunashukuru sana.
Subirini hapo hapo kwa muda mfupi utaondoka. Na baadaye katika michezo basi, mtuhumiwa wa ufisadi matatani. Rais wa shirikisho la soka la Hispania ajiuzulu wadhifa wake kama naibu rais wa FIFA na UEFA kufuatia madai ya ufisadi yanayomkabili. Nitakuwa hapa baadaye tena na habari za michezo, usiende mbali. Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Naam, Dira ya Dunia kutoka London. Tuanzie michezo kriketi leo ambapo timu ya Afrika Kusini iko hapa London, uwanja wa Oval, na mpiga bati wao Hashim Amla amevalia njuga mechi yao dhidi ya England katika jaribio la tatu. Miaka 5 iliyopita Amla ndiye aliyeweka rekodi ya mchezaji mwenye pointi nyingi zaidi za binafsi wa Afrika Kusini akiwa na 311 na sio nje kamwe. Afrika Kusini waliingia mechi hiyo wakiwa na ujasiri mkubwa baada ya kwamba wao ndio walishinda mechi yao ya pili katika majaribio manne wanayocheza na England na hivyo kusawazisha mizani 1-1. Sasa nyota huyo wa Afrika Kusini Amla anasema kwamba wataendeleza kampeni kali hiyo hadi waweze kuilaza England na kutoa ushindi.
Ukiwa unakuja baada ya ushindi wa awali, unakuwa tayari umeshika ile kasi. Tumecheza kriketi nzuri sana katika mechi yetu ya mwisho ya jaribio na tungependa kuendelea hivyo. Na tunao wachezaji nyota katika timu na bila shaka itakuwa bahati kwetu. Tunaomba kuendelea na ushindi.
Mkuu wa shirikisho la soka Uhispania aliyesimamishwa kwa muda amejiuzulu wadhifa wake kama naibu rais wa shirikisho la soka duniani FIFA na pia bodi inayosimamia soka Ulaya UEFA. Angel Maria Villar alitiwa nguvuni mwanzoni mwa mwezi huu pamoja na mtoto wake wa kiume kwa shutuma za ufisadi, ambapo polisi walisema kwamba walikuwa kwa sasa wanasaidia katika uchunguzi. Villar ambaye amekanusha shutuma zote hizo amesimamishwa kazi kwa mwaka mmoja na shirikisho la soka Uhispania ambalo amekuwa akisimamia kama rais kwa miaka 29 iliyopita. Naam, katika soka bado gumzo linaendelea juu ya hatua ya shirikisho la soka Afrika kuhamisha mechi za AFCON hadi mwezi Juni. Sasa meneja wa Manchester United Jose Mourinho amesifu kama wazo zuri zaidi litakalofaidi ligi kuu ya England. Ratiba ya zamani ilimwathiri Mourinho ambapo msimu uliopita alikosa huduma za Eric Bailly katikati ya msimu wakati beki huyo alipolazimika kurudi Ivory Coast kushiriki mechi ya nchi yake. Mourinho amesema kwamba hatua hiyo sasa itakuwa na manufaa makubwa kwa soka ya kimataifa kwa jumla. Bila shaka mameneja wengine pia watakuwa na maoni juu ya hili swala na tutasikia zaidi hivi karibuni kutoka kwao. Naam, ni hayo katika michezo, lakini katika habari zingine tuangalie familia ya Saba Haj inaishi katika kijiji kilicho mbali sana kwenye milima ya Kashmir, eneo linalodhibitiwa na India. Kijiji cha Breswana kiko ndani kabisa, hata inachukua zaidi ya siku nzima kufika huko, na kila kitu inabidi kubebwa mgongoni au kwa kutumia punda. Elimu katika sehemu hii ya dunia ni finyu sana, na Saba anataka kuwapatia elimu watoto wa eneo hilo, hivyo akaanzisha shule. Mara nyingi utakuta baadhi ya watoto hao ndio wa kwanza kupata elimu katika familia zao. Suluma Kasim na taarifa hii.
Jua limechomoza, ni asubuhi njema kwenye kijiji hiki kidogo kilicho mbali kabisa katika eneo la Jammu na Kashmir linalodhibitiwa na India. Kijiji hiki kidogo kabisa kimezungukwa na milima adhimu ya Himalaya, na njia pekee ya kukifikia kijiji hiki ni kwa kupitia majabalini. Lakini jambo hili hata haliwajishughulishi watoto hawa, kwani macho yao yanalenga mustakabala wao wa siku za usoni. Sabah Haji, kijana mwanamke wa Kashmir, anawasaidia watoto hawa kufuata na kutekeleza ndoto zao.
Tumeanzisha shule hii kwa sababu tunataka kuwapa watoto hawa elimu iliyo bora, ili na wao wapate fursa zote ambazo wanazipata watoto wengine kwingineko. Watoto hawa ni mahiri na wana vipaji, hivyo kwa nini wabaki nyuma kwa kukosa elimu?
The noble Brutus hath told you that Caesar was ambitious.
Watoto wanasoma vizuri sana, wanasoma tamthilia za Shakespeare hadi Harry Potter. Kuna vijana washairi pia miongoni mwao. Ijapokuwa maisha yao yote wameishi katika kijiji hiki kilicho milimani, lakini hamu na ari yao haina kikomo.
Nafikiria mambo mengi sana akilini mwangu. Mara nyingine nahisi nataka kuwa mwalimu ili nieneze elimu. Mara nyingine nahisi bora niwe daktari ili niwahudumie watu wa kijijini kwangu.
Sabah hupata shida sana kuwapata walimu wazuri kuja na kuishi hapa. Hivyo basi akaanzisha mpango wake uliopata mafanikio wa walimu wa kujitolea. Watu kutoka India na nchi nyingine duniani walifika hapa ili kujitolea na kuleta mabadiliko.
Nahisi watoto wana hamu kubwa sana ya kuja shule na kujifunza. Hatuwasomeshi ya kwenye vitabu, bali tunafunza kuhusu maisha. Hatujakuwa na fursa kama hizi katika shule zetu, na hapa bado zinakosekana.
Watoto hawa wana nia thabiti ya kubadilisha hali ya maisha yao duniani, na shule hii ya kipekee inawapa fursa muhimu sana. Suluma Kasim, BBC.
Naam, sasa tutupie macho basi ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook pia utaweza kutuma maoni yako na vilevile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter pia unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na hatimaye hebu msalimie Jet Limon mwenye umri wa miaka 2 kutoka Texas ambaye ana kipaji cha aina yake kabisa. Mtizame kijana huyo. Kama unavyoona hapo, anahimili mpira kwa kufunga kikapu baada ya kikapu. Hapo ni mpira wa vikapu akiwa ukumbini nyumbani kwao. Inafurahisha zaidi kwa sababu Jet ndio wa kwanza amepona majeraha yake, ambayo ni timu au ni mtu wa pekee aliyetoka hai katika ajali ya gari iliyotokea mwaka 2015. Angalia vikapu baada ya moja baada ya nyingine. Kweli anafurahisha, basi inatia moyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Naitwa Dayo Yusuf. Kwa heri.